Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Lakini yeye ambaye anataka kufuata mkumbo, nenda. Au kwa sababu umeona fulani fulani yeye naye alienda, mbona fulani alikwenda, nenda. Hakuna anayekuzuia. Lakini kama mlinzi ninakwambia upanga huo unakuja, simama upande fulani, huo upanga utakupata katika jina la Yesu. Amen. Ndio Mungu amesema hivyo, na nisipofanya hivyo nitaingia hatiani, kwa sababu niliuona upanga unakuja, sikupiga tarumbeta. Na kwa sababu sikupiga tarumbeta, sikupiga kelele, wewe uliangamia, kwa sababu mimi sikupiga tarumbeta, damu yako itatakwa juu yangu. Lakini hivi ninapiga tarumbeta, ninapiga kelele, huo upanga ukikupata, mimi nimekwisha kunawa maji, mimi sihusiki, itakuwa juu yako mwenyewe. Ezekiel sura ile 33. Ezekiel sura ile 33 kuanzia mstari ule wa pili, mstari wa pili mpaka mstari ule wa 9. Mwanadamu, sema na wana wa watu wako uambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakamtoa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao. Ikiwa unapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu, basi mtu awaye yote aisikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Aliisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama angalionywa, angalijiokoa roho yake. Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Ninakupa maonyo leo. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe husemi neno kumwonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, kusudi aiache, wala yeye asiiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Leo ninajiokoa roho yangu juu yako. Kitakachoendelea utajua mwenyewe. Sayansi imeshatuletea matatizo sana. Unajua, wengi wa hawa ambao wanakuwa wagunduzi wa mambo mengi ya kisayansi si watu wa Mungu, hawajaokoka. Kwa hiyo mambo yale huwa wanatumia huo ugunduzi wao katika kutafuta zaidi faida ya pesa kuliko ustawi wa jamii. Wanaangalia zaidi nini? Pesa. Ndio maana tunaweza kuona kwa mfano wanasayansi hawa wanafanya tafiti nyingi sana katika mambo ya silaha, kwa sababu silaha zina pesa. Zina pesa. Na wamegundua masilaha mabaya yanayoitwa mass destruction weapon, silaha ambayo ina uwezo wa kuangamiza watu wengi sana kwa mara moja. Leo ziko silaha zinaitwa ni silaha za nuclear. Hizi zinatengenezwa kutokana na uranium, na Sehemu ndogo sana ya silaha hii inaweza kuangamiza watu wengi sana. Hii silaha ndiyo iliyomaliza vita ya pili ya dunia kule Japan. Hayo mabomu ya nuclear ya atomic yalipigwa kwenye mji mmoja wa Hiroshima na Nagasaki. Ilikuwa tarehe 6 na tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 1945. Hiroshima walikufa watu zaidi ya 129,000. Na huo mji mwingine walikufa watu zaidi ya 226,000. Lakini utaweza kuona jinsi ambavyo madhara ya silaha hizo za maangamizi zilizotumika miaka hiyo, baada ya miaka 50 ukienda mpaka leo, kuna watu ambao wanazaliwa wakiwa wana hitilafu kwenye hiyo miji. Wao hawakuwepo, lakini mazingira yale tayari, ile sumu, ile mionzi ipo. Lakini sio silaha hizo tu. Kuna silaha hizo za kisayansi, kutokana na sayansi, ziko silaha za radiological. Radiological ni mionzi. Ni mionzi tu. Wala utasikia bomu wala nini, ni mionzi tu ikikupata. Leo tunaona kuna mionzi ambayo inatumika kwa tiba magonjwa kama ya kansa. Ile ni mionzi ambayo imepunguzwa sana nguvu, imeachwa kidogo ili ifanyike kuwa tiba, lakini mionzi ile ikiachwa katika nguvu zake ni silaha kabisa kuua watu, na ziko hizo silaha za namna hiyo. Sayansi hiyo ambayo tunaambiwa kwamba tuihubiri. Kuna silaha leo za madawa, chemicals, gesi ambazo zimetumika mpaka kule Syria wakati fulani, kama ulifuatilia katika vita vya kule. Ni hewa tu inapulizwa, watu wanapukutika, wanakufa, wanapukutika, wanakufa. Hizo silaha zipo na zimehifadhiwa kwa wingi sana na hao wanaojiita wanasayansi. Lakini kuna silaha zingine ambazo ni biological weapon. Biological ni silaha ambazo zinatengenezwa kutokana na viumbe hai kama hivi coronavirus, bakteria. Ikipigwa mahali, vile vijidudu vinasambaa kwenye hewa, watu wote mnaanza kuumwa. Ndio maana tunaweza kuona hata katika shida ya hili tatizo ambalo limetokea duniani sasa hivi, kuna watu wanashutumiana. Kuna mataifa mawili duniani yanashutumiana kwa habari ya coronavirus. Si wewe, sio mimi, si wewe, si wewe. Sisi tumekaa huku kama waangaliaji na wasikilizaji tu, hatujui lolote. Lakini wako watu wanashutumiana leo kwamba wao ndio walio chanzo na sababu. Sasa wanazo maabara za kutengeneza vitu hivi. Sisi kazi yetu ni kushabikia tu. Na leo hao hao tena wametengeneza hiyo inayoitwa chanjo. Sisi kazi yetu ni kushabikia. Na watumishi wa Mungu tunapiga debe kwa habari hizo katika madhabahu, kwamba na sisi tujiunge pamoja nao, tujumuike pamoja nao. Wao ndio wana suluhisho la hili tatizo. Mimi nasema suluhisho analo Bwana, jawabu analo Mungu. Njia za kututoa mautini anazo nani? Jehova. Jehova. Hawa watu wanatumia sisi kama vitega uchumi, na huko tunakokwenda kuna hali mbaya zaidi ambayo inakuja. Kwa hiyo ni sayansi hiyo hiyo ambayo inazungumzia habari za mwanadamu alikotokea, man evolution, chanzo cha mtu. Tunaambiwa kwamba chanzo cha mtu miaka milioni 6 iliyopita watu wa kwanza walikuwa wanatembea na miguu minne kama nyani hivi. Alafu miaka ilivyokwenda kaanza kuinuka, kaanza kuinuka, alafu na mkia ukaanza kutoweka, mkia ukaondoka, ukaondoka, ukaondoka. Sasa ndio tuko sisi, mikia imeondoka.
Ndio sayansi inavyosema. Sasa mimi nauliza hivi, huyo nyani wa kwanza ambaye alikuwa na mkia akawa anatembea na badilika badilika, huyo nyani alitoka wapi? Hawajaeleza. Sawa, tulikuwa na mikia. Hao waliokuwa na mikia tuelezeni basi, walitokea nchi gani na ni nani aliwaleta? Sayansi haina majibu. Hakuna mwanasayansi kuliko Mungu. Hakuna mwenye ufahamu na maarifa kuliko Mungu wa mbinguni. Amen. Kwa sababu hiyo wasitushawishi hawa watu kwa hekima ya dunia hii. Hiyo inaitwa ni hekima ya nini? Hiyo ni hekima ya dunia, maarifa haya. Mtu ameenda shule akafundishwa 1 jumlisha 1 2, akajua hesabu, baadaye akajua kutoa na kuzidisha, akaanza si kufanya nini, akaanza kupata vitu, eti huyo sasa ni mwanasayansi. Wewe umeumbwa tu. Ndio maana hata wanasayansi hao wengi leo hawako. Wameenda wapi? Hiyo sayansi ya kuwasaidia wasife, si wanasayansi. Hiyo sayansi wasingewasaidia wasife, maana ungejua kwamba siri ya uhai iko wapi na wafanye nini, watumie dawa gani wasife. Wanasayansi, hakuna mwanasayansi kuliko Mungu. Hakuna mwanasayansi kuliko Yesu. Amen. Kwa hiyo kitakachotokea sasa, kutakuwa na upinzani mkubwa sana katika jambo hili ambalo liko mbele yetu. Wako walio upande wa sayansi na tuko tulio upande wa nani? Wa Yesu. Kama mnafuatilia mitandao sasa hivi kuna malumbano mpaka na matusi kabisa. Sasa huko mbele tunakokwenda, wako watu watakwenda kutushtaki kwamba hawa yani wanachohubiri sio kweli kabisa, sio Biblia, hawa wanashawishi watu, hawa wanadanganya watu, hawa wakamatwe. Wakamatwe, hawa ndio wanaosababisha haya mambo yaendi. Wako hawa na watatuzushia, sisi tutaitwa manabii wa uongo, sisi tutaitwa nani, lakini wakamatwe hao, watiwe ndani. Hilo ndilo linalozungumzwa hapa katika hii Mathayo 24 katika mstari ule wa 9 mpaka mstari ule wa 10. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua. Ninyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Hii hapa inazungumzwa wakati huu, maana huo mstari wapo mbele unasema hivi, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Hii itakuwa kabla ya unyakuo. Kabla ya unyakuo. Kabla ya unyakuo, wakati tulionao sasa hivi. Fuatilia habari zingine za duniani, maana sio lazima jambo hili lilitokea hapa Tanzania, lakini kwingineko kukoje? Nchi moja jirani hapa nimeona mwenyewe. Unajua hii mitandao ukiitumia vizuri ni msaada sana. Nimeona mwenyewe serikali ikitangaza kwamba kuanzia sasa, kwanza kulikuwa na lockdown kabisa, ibada zilikuwa ziruhusiwi. Wakasema kuanzia sasa tunaruhusu ibada, lakini kwa masharti yafuatayo. Kila atakayekuja ibadani kanisani lazima awe amepata dozi zote mbili za chanjo. Ni nchi tumepakana nayo, yaani ukipeleka mguu uko kwao, ukileta mguu uko Tanzania. Tayari. Kila atakayehudhuria ibada lazima awe amechanjwa. Itakapogundulika kwamba kuna mtu ameingia ibadani na hajachanjwa, viongozi wa kanisa na watumishi walioko hapo wote watashtakiwa na hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Sasa mimi mchungaji niko hapa nahubiri, Nitajuaje huyu amechanja, huyu hajachanja? Au utanipa cha kupimia? Maana vitu vingine unajiuliza upate majibu. Mtu anapochanja si yeye mwenyewe ndiye alienda, wala hakuna barua ambayo anaiwasilisha kanisani. Utajuaje kwamba huyu aliyeingia hajachanjwa? Lakini hizo ni salamu tu. Mambo mengine yanakuja ambaye hajachanjwa. Sasa ajabu yenyewe, masharti ni kanisani tu. Kwa nini hatuambii kwamba watakao kwenda baa ambaye hatachanjwa haruhusiwi kunywa bia? Si ingekaa vizuri sana hiyo? Si ingekaa vizuri sana hiyo? Lakini kwa sababu kuna watu wanaotafutwa, wao hawahusiki. Hutasikia hilo tangazo. Makusanyiko yako mengi sana. Kwa nini inazungumziwa tu kanisa, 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 kanisa? Iko roho nyuma hili jambo. Iko hivi. Shetani katika hekima yake anapotaka kuwainukia watu wa imani huwa anaanzia mbali sana ili hila zake zisigundulike. Wakati alipokuwa anatafutwa Daniel, alikuwa anatafutwa ni nani? Daniel. Lakini vikao vikakaa, huyu Daniel tunampataje? Kwa habari ya kuvunja sheria, huyu mtu yuko makini, kila eneo walilojaribu kuangalia hivi Daniel, wakaweza kuona hawawezi kumpata. Wakasema ikiwa wanataka kumpata Daniel, basi lazima kesi hiyo ihusishe mambo ya imani yake. Wakasema Daniel anamwomba Mungu wa mbinguni. Okay. Tukitaka kumpata huyu, tupige marufuku kumwomba Mungu mwingine. Watu waombe tu kwa mfalme. Tunajua Danieli hatakubali, maana tunajua imani aliyo nayo Danieli hawezi kukubali kubadilika, aombe miungu mingine, ataendelea kumwomba Mungu wake, na hapo ndipo tutampata. Kwa hiyo baraza likakaa la mawaziri. Ukisoma kitabu kile cha Danieli utaweza kuona jambo hilo. Kitabu cha Danieli sura ile ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 5, alafu wa 6 mpaka wa 7. Hii yote imetangazwa nchi nzima. Watu wametangaziwa kila mahali katika nchi. Lakini alikuwa anatafuta hapo ni nani? Daniel sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 5, alafu mstari wa 6 mpaka wa 7. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Mambo ya sheria ya nani? Mstari wa 6 mpaka 7. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi mfalme Dario, mfalme Dario uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani. Hebu angalia hicho kikao kilivyokuwa kizito. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Hicho kikao chote kinapiga marufuku nchi nzima. Ilikuwa ni kwa ajili ya watu wangapi? Kwa ajili ya watu wangapi? Mtu mmoja tu, Daniel. Na hapa kuna zaidi ya mtu mmoja katika wale ambao unamwamini Kristo Yesu. Tuko zaidi ya mtu mmoja tunaomwamini Yesu. Shetani anahangaika, amekaa vikao, Wamekaa huko sijui manaibu sijui ni manani, wamekaa hao wanaojiita sijui wana sayansi sijui nini. Itakuwaje kwa habari ya hawa watu wa Mungu? Itakuwaje kwa habari ya hawa walokole? Yaani kweli tuwaache tu hivi, wanaingia tu mbinguni, wanakwenda tu mseleleko namna hii? Kweli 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 haiwezekani. Wakakaa vikao. Sasa tufanye nini? Tutengeneze COVID. Tulete COVID. Wakakaa na shetani wake huko, wakatengeneza hiyo. Imekuja hiyo awamu ya kwanza, imewapeleka wenyewe kuliko maelezo. Unajua Biblia inasema kwamba Mungu anawanasa wenye hekima katika hekima yao. Huko huko kwenye hekima yao Mungu kawashika huko. Yaliyotokea hawana hamu tena. Wao walikuwa wanajua kwamba itaishia hapa, inaendelea. Wenda wanatamani waisimamishe, lakini hawawezi. Shimo lililochimba wanaingia wenyewe sasa hivi. Amen. Sisi tunaliitia jina la Bwana. Tunaliitia jina la Bwana. Tunaliitia jina la Yesu. Wakati wao wanatengeneza booster, wakati wao wanatengeneza sio nini, wanatengeneza nini, sisi tunaangalia kwa mbali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwenye mamlaka yote juu mbinguni na mamlaka chini duniani, anayo mamlaka yote, mamlaka yote. Tunasimamisha. Nani wewe mauti? Una mamlaka mauti, liachie kanisa la Mungu katika jina la Yesu. Amen. Kila mtu aokoke kwa kiasi cha imani alionayo. Amen. Kama sisi Mungu ametujalia kuwa na kiasi cha imani ya kuziokoa roho zetu, hao wengine wanataka kujisalimisha, hatuna ubishi na wao, waende wakajisalimisha. Lakini Daniel alikataa kuomba kwa jina la mfalme. Biblia inasema kwamba akafungua madirisha ili watu waone kwamba sasa naliitia jina la Bwana lisilokuwa la kawaida. Akawa anapiga magoti na kuomba mara tatu kwa kutwa ili wapate na ushuhuda vizuri zaidi na ushahidi. Hatimaye wakamchukua wakamtumbukiza katika shimo tundu lile la simba. Nini kilitokea? Simba hawakuweza kumdhuru, si ndio? Biblia inasema kwamba Mungu alituma malaika. Oh, Bwana atatuma malaika kwa ajili yako. Atatuma malaika kwa ajili yako. Atatuma malaika kwa ajili yako. Atatuma malaika. Atatuma malaika. Wako malaika kutuhudumia. Wako malaika kutuhudumia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wako malaika. Mungu alituma malaika wakayafunga makanwa ya wale simba. Usiogope, wako malaika. Mahali hapa wako malaika. Amen. Msitulaumu. Kila mmoja ataokolewa kwa kiasi cha imani aliyonayo. Amen. Amen. Ndio. Yesu akasema imani yako imefanya nini? Imekuponya. Kama huyo huna hiyo imani, wala sisi hatuna neno na wewe. Nenda. Nenda. Lakini sisi kiasi cha imani tuliyo nayo katika Kristo tunaamini ya kwamba tuko salama kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Daniel alipona. Na ilikuwaje kwa habari ya Shadrach, Meshach na Abednego? Wao nao hivyo hivyo, ikasimamishwa sanamu. Mtu yule ambaye atakaposikia tarumbeta hata isujudia hii sanamu, mtu huyo atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto. Ndio hii sanamu sasa imesimamishwa leo. Hivi una habari kwamba hiyo ni sanamu? Una habari kwamba ni sanamu? Yeye ambaye hatakuwa tayari kuisujudia atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kutupwa katika tanuru ya moto?
Uko tayari kutupwa katika tanuru ya moto? Yaani angekuwepo hapa kina Shadraka na kina Meshaki kina Abednego, angesema vitu hivi ni cha mtoto. Mnaogopaje moto ambao Mungu alishasema kwamba mtapita katika moto lakini hamtateketea katika jina la Yesu. Neno hilo lipo halipo? Tunaliamini neno, tuliamini? Hapa ndipo tutakapowaona walokole wa kweli na walokole feki. Wengine wameanza kujisalimisha. Mimi nasema hivi, kufa nitakufa, lakini bora niifie imani ya Kristo Yesu kuliko kusalimu amri katika jina la Yesu. Sitajisalimisha. Kama Bwana aishivyo, sitajisalimisha. Na unajua wale watu wanataka uende wewe mwenyewe kwa hiari. Unaenda mwenyewe kwa hiari, hawafuati watu majumbani. Unaenda kwa hiari, Mwanzo walikuwa wanasema una sign, walipoona watu wamestuka kusaini, sasa hivi sio kusaini tena. Unaulizwa tu namba ya kitambulisho chako cha taifa. Namba yako nachukua pale, yako pale. Tayari. Na Mungu hawezi kutuacha ndugu zangu tuangamie bila kutufunulia mambo haya. Amen. John anasema hivi, anataka kupotea sasa hivi ni yeye mwenyewe tu ameamua kujisalimisha. Lakini hakuna siri ambayo imefichika katika jambo hili. Mambo yako wazi peupe. Taarifa zote, labda kama wewe uzitafuti, lakini mimi kwa sababu ninajua wako watu ambao wako chini yangu, mimi nazitafuta hizo taarifa na ninazo. Ziko wazi. Ziko wazi. Ni kweli kwamba hii sio alama ya mnyama ya 66. Sio alama ya 66. Hiyo itakuja baada ya unyakuo. Tuko pamoja? Lakini haya ni maandalizi maridhawa kabisa. Yaani wala kuna ubishi. Huyo huyo mpinga Kristo. Maana Biblia inasema kwamba mpinga Kristo yuaja tena, wamekwisha kuwako wapinga Kristo wengi tu. Hawa walioko wanafanya nini? Maandalizi. Yeye mwenyewe bado hajaja. Lakini hawa walioko wanaandaa njia, wanafanya maandalizi. Na haya ni maandalizi. Unajua mambo ya Mungu huwa hayatokei ghafla tu. Mungu huwa anaeleza. Mungu huwa anafunua. Mungu huwa anatoa tahadhari. Mungu atatuma watumishi wake mara moja, mara mbili, mara tatu. Kila mtu, yani hakuna mtu ambaye atasema kwamba mimi sikusikia. Shetani hawezi kumzidi Mungu katika ufahamu. Mungu atafunua uovu wote, atafunua siri zote, atafunua mambo yote ambayo wanayapanga sirini. Mungu atayaweka hadharani ili watu wake wapate kusikia na kujua na wachukue hatua. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yalikuwa ni siri yamekwisha kufunuliwa. Hili sio tatizo la kawaida. Sio tatizo la kawaida. Yesu Kristo hajabadilika. Tunaobadilika ni sisi wanadamu. Tunaobadilika ni wahubiri. Tunabadilika watumishi. Yeye hajabadilika. Uwezo wake uko pale pale. Neno lake liko pale pale. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Neno hilo halijabadilika. Liko pale pale. Liko pale pale. Kwa hiyo huu ni wakati wa kuhuisha imani yako. Angalie sana mtu ambaye anaambatana naye sasa hivi. Kuna mtu mmoja akaniambia, nikupe habari njema. Nikamwambia nipe. Akamwambia mimi nimechanja.
Nikamdelete hapo hapo. Nikamdelete on the spot. Anataka kunipa habari njema, yeye kwake ni habari njema. Sasa wengine ni vipofu hawaoni. Ni vipofu hawaoni, kwa hiyo haoni wala hajui wala haelewi. Hata ukimlaumu wakati mwingine utakuwa tu unamuonea, maana ukimwelewesha sasa hivi ataanza kujuta kwamba kwa nini alifanya hivyo, alikuwa hajui. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu, yako mambo ambayo tunatakiwa tuiangalie. Amen. Mambo machache kuiangalia ili upate kujua. Kwanza, kama nilivyokuambia kwamba huu ni wakati mbaya ambao usishangae utakapoona wengine wanaanza maana Biblia inasema kwamba hayo yote ni mwanzo wa utungu, wakati watawasaliti ninyi mpate dhiki. Usishangae taarifa zozote na habari zozote zile utakazosikia kwamba ni mambo ambayo yakwisha kutokea tayari. Wanaweza kutafutwa wachungaji ambao watakuwa wanaitwa wakorofi kwa sababu wanahubiri injili ya kweli ya kuwafanya watu wamwamini zaidi Yesu kuliko sanamu walioisimamisha. Lakini hayo ndiyo tulioitiwa, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Lakini la msingi la kufahamu tu kwamba huu ni wakati wa kuomba. Amen. Maombi yanaweza kumfanya Mungu akaingilia kati kabisa. Maombi yanaweza kumfanya Mungu akaingilia kati zaidi sana katika nchi ya Tanzania. Unajua nchi ni maalum sana. Sijui kama unaijua. Sijui kama unaelewa. Tanzania usiifananishe na nchi yoyote ile duniani. Hii nchi is very special kwa Mungu. Na kuna mkono wa Mungu kwenye hii nchi. Na Mungu amesema mtaona kitu ambacho anaenda kukifanya katika nchi hii. Subiri mtaona. Hii nchi ni kama jicho lake. Jana nilikuwa nawaambia kwamba huduma ya Bonnke imekuja hapa. Wamesema wanataka kufanya kitu Tanzania, Dar es Salaam, ambacho hawajawahi kufanya tangu huduma hii imeanza zaidi ya miaka 40, lakini wanashangaa wamekuja Tanzania, Dar es Salaam, ndio mpango huu unaanza wa kuhubiri Injili Dar es Salaam katika wilaya zote 6 kwa wakati mmoja. Yaani watumishi wa Mungu watakuwa wanasimama kila wilaya wakati mmoja wanahubiri. Wanasema mtu akitoka Kinondoni akienda Ubungo anakuta mkutano hapa. Akisema atoke hapa aende Temeke, mkutano huo. Akisema atoke hapa labda aende Kigamboni, mkutano. Akitoka Ilala, mkutano. Hasa watu wanataka kuihubiri Dar es Salaam. Kwa nini watu hao wazungu ambao wanahubiri Afrika na wamehubiri kwa miaka mingi huko kote wanakuja na mpango huu hapa kwetu Tanzania? Hii nchi ni nchi maalum. Wewe ni mtu maalum. Sema mimi Mtanzania ni mtu maalum. Ndio. Mungu ameweka hazina yake ya injili katika nchi hii. Na wale wote ambao wanataka kushindana na Mungu, mtaona kitu ambacho Mungu anaenda kufanya. Mimi siongei, lakini tutaona jinsi Mungu atakavyoitetea nchi. Lakini sisi wajibu wetu maombi. Maombi. Bado tuna mamlaka katika Kristo. Amen. Bado mtu anayetaka kututumbukiza kwenye shimo, tuna uwezo wa kumtumbukiza yeye mwenyewe kwenye hilo shimo, aingie mwenyewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo mamlaka tunayo. Nasema hiyo mamlaka tunayo. Achimbaye shimo atumbukie mwenyewe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tukiona kwamba kuna watu wanataka kututumbukiza waziwazi hadharani, Tuambie Bwana aliangalie neno lako. Achimbaye shimo, achimbaye shimo. Na yeye ambaye atakuwa anabomoa ukuta, anabomoa boma, nyoka watafanya nini? Watamuuma mwenyewe. Hakuna boma la kubomolewa hapa katika jina la Yesu. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kujiona hatimaye umefanyika kuwa mshindi, maombi. Unapoambiwa hapa kuomba, omba. Kunapokuwa na zamu ya kuomba, njoo uombe. Unaomba kwa ajili ya roho yako, kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe. Amen. Kwa hiyo maombi ni ya muhimu sana, lakini sio hilo tu. Lazima utupe uoga na hofu nje. Usiogope. Amen. Usiogope. Oh, unajua huu ugonjwa unawafuata watu fulani, wale wazee wazee, wale wenye umri mkubwa mkubwa. Wazee tumejaa hekima. Biblia inasema mvi ni nini? Mtu mwenye mvi amefanyaje? Kwa hiyo sio kweli. Nia hapo ni kuwafanya wale wazee na wenye mvi waanze kuogopa, alafu unaanza kugawa urithi mapema. Lazima ujue kwamba maneno hayo nyuma yake kuna roho za mauti. Watu wanaokufa na vifo vya ghafla, na wamesema sasa hivi hii awamu imekuja kwa staili tofauti, watu wanakufa sana ghafla, sasa hivi wanakufa ghafla. Ninakwambia hizo ni roho za mauti, na tuna mamlaka na hizo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kwa hiyo tunapoomba sasa hivi, roho za mauti zilizo nyuma ya COVID-19, sijui ni COVID si awamu ya ngapi, ninyi wenyewe mnajua. Kwa jina la Yesu Kristo tunazishughulikia hizo roho za mauti, tunazivunja hizo mauti, tunaziangamiza, tunateketeza kwa jina la Yesu. Hafi mtu hapa, hafi mtu hapa. Kwa njia mlioingilia mnatokea njia hiyo hiyo, njia mlioingilia mnapotelea huko huko kwa jina la Yesu. Maana mahali hapa wako malaika wa Bwana, wako malaika wa Bwana. Alafu chukua upanga wa moto, kwa upanga wa moto ninakata, kwa upanga wa moto ninaharibu. Shusha moto, shusha moto, shusha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nani roho mauti? Nani wewe? Nani? Kwa jina la Yesu Kristo hakuna kitakachotokea hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maombi. Kuna watu hapa hawaji kwenye maombi. Utaishije bila maombi? Yesu mwenyewe akasema kesheni, kesheni muombe. Sio tu swala la kutamka mdomoni, ni swala la kukesha, kufanya nini? Na kuomba. Luka 21 mstari 31 alafu 34 mpaka 36. Luka, wataijuaje hiyo imani yetu? Lazima huu ndio wakati wa watu kuijua imani yetu. Fikiri kwamba tunapoteza muda hapa. Luka 21:31 alafu 34 mpaka 36. Nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu ukaribu. Mstari 34 mpaka 36. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia mzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Kwa hiyo Yesu anaposema kwamba atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hili ndilo ambalo linatakiwa kufanyika ili mwana wa Adamu ajapo tuweze kusimama mbele zake. Anasema ya kwamba basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Wale wanaokesha Mungu atawapa neema ya kusimama mbele za mwana wa Adamu. Maombi. Usiache kuja kanisani kujichaji kama hivi unavyosikia neno. Hili neno ndani yake kuna charge. Amen. Iko charge ya Roho Mtakatifu. Ukiondoka hapa, hata kama kulikuwa na corona na kufuatiafuatia, ile awamu ya kwanza siku moja ile ya corona nikiwa hapa, sijui nani alikuwepo pamoja nami hapa. Akaja dada mmoja huko, watu wamemshika. Nini? Corona, corona. Kama corona. Hey. Weka mikono kwa jina la Yesu. Pepo likatoka, pepo la corona. Akisema nilikuwa najisikia kufa kufa. Yaani ilikuwa corona kabisa. Kumbe ukishaingiwa na hofu, ukishaingiwa na woga, corona ni pepo. Unaelewa? Corona ni nguvu za giza. Ni nguvu za giza. Zitakujilia, alafu utasema umepata ugonjwa, kumbe umevamiwa na mapepo. Lakini sio hilo tu. Ishi maisha yaliyo mbali na dhambi. Huu sio wakati wa kutumikishwa na dhambi. Shetani kama simba ngurumaye anazunguka zunguka huku na huko akitafuta mtu kufanya nini? Mtu kufanya nini? Mtu wa kumeza. Hatafuni, anameza. Hana meno. Yesu alishamng'oa meno. Meno yote yalishangolewa, kibogoyo. Sasa mpaka kumeze wewe, yani wewe unakuwa huna nguvu kabisa, anakugeuza huku, anakugeuza huku, anakurambaramba kama chatu. Huna nguvu za kujitetea, huna maombi, alafu huishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, huna nguvu za kiroho. Utamezwa mzima mzima. Huu ni wakati wa kujitenga mbali na uovu. Jihakikishe kwamba uko salama, uko mbali. Na kama ulikuwa unafanya mchezo mchezo na dhambi, acha. Narudia tena. Bado ulikuwa hujajiweka vizuri, ulikuwa unaona kama mambo haya bado. Nasema hivi, acha mambo haya, wakati wake umekwisha kufika. Ninyi hamsikii watu wanaodondoka huko mjini? Hamsikii watu ambao wanadondoka ovyo huko mikoani wanakufa? Hamjapata habari? Hamjasikia? Jilinde nafsi yako. Acha dhambi. Acha kufanya mchezo. Huyu shetani hana huruma, na akimpata mtu ambaye alikuwa anajifanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hey. Yaani wengi watakutafuna mzima mzima. Imani yetu kipindi hiki inajaribiwa. Maandiko yanasema kwamba wengine watajikwaa. Wengine watajikwaa. Hao ni wengi, na wengi wameshaanza kujikwaa. Weka imani yako kwa Yesu. Weka imani yako kwa Yesu. Sababu Yesu Kristo ni yeye yule, hajabadilika. Kama tulivyosikia shuhuda za watu wengine hapa wakieleza jinsi ambavyo wamemwona Mungu akiwapigania, uwezo wake Mungu haujapungua wakati wowote. Hata sasa Yesu anaokoa. Hata sasa Yesu anaponya. Hata sasa Yesu anafungua. Hata sasa hakuna neno gumu la kumshinda Yesu kabisa. Tutawezaje tena kuwahubiri watu kwamba Yesu anaponya ikiwa sasa tutaanza kuwatumainisha watu katika mambo yaliyo mbali na ufalme wa mbinguni? Mimi ni balozi wa ufalme wa Mungu. Nikisimama nazungumza yaliyo kwa niaba ya ufalme wa mbinguni. Nikisimama naelezea juu ya uwezo, juu ya nguvu, juu ya mamlaka, juu ya uweza wa Mungu ambao hakuna neno lililo gumu asiloliweza. Wengi tuko hapa ni mashahidi jinsi ambavyo Bwana ametuhudumia kwa namna moja au nyingine, na hata sasa wewe uliyekuja, uwezo wa Bwana wa kuponya uko mahali hapa. Uwezo wa Bwana wa kuponya uko mahali hapa, kwa sababu Yesu yuko mahali hapa anaponya. Amen.
Ndio, mahali pale ulipo simama juu. Simama juu. Katika hatua ya kwanza, umekuja kanisani, wewe leo ni mgeni, hujaokoka. Uwezo wa Mungu wa kuponya na kuokoa unafanya kazi ndani ya watu waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Mchana wa leo nakushauri utoe maisha yako kwa Yesu. Mambo haya yanayohubiriwa ni halisi, sio hadithi, ni mambo halisi. Yesu ni halisi kwenye maisha yetu, ni halisi. Anao uwezo wa kutuponya na kutuokoa. Wewe unayo sehemu yako ya kufanya. Toa maisha yako kwa Yesu. Mwambie Bwana, sina mwingine ninayemtumaini na kumtegemea, lakini nimekuja kwako Yesu, nisaidie, niokoe, nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, na tena niponye. Huyu Yesu alikuja kwa ajili ya wote watakaomwamini. Ukiwa tayari kumwamini mchana huu wa leo, hatakuacha, hata kutupa nje. Kwa hiyo nianze na wewe ambaye umekuja na unazisikia habari hizi kwa mara ya kwanza. Mwambie Yesu akuokoe. Mwambie Yesu akusamehe dhambi zako zote. Mwambie Yesu aliandike jina lako kwenye kitabu cha uzima, ili kuanzia leo wakati huu uwe umeokoka na uwe mahala salama. Tuko nyakati za hatari. Wewe ambaye unasema kwamba mimi leo nataka kutoa maisha yangu kwa Yesu niokoke kabisa, nyosha mkono wako juu. Mungu akubariki sana. Nyosha mkono wako juu. Mungu akubariki. Sogea hapa, wewe ambaye umekuja hapa. Weka mkono wako kulia kwenye kifua chako ili umsihi huyu Yesu akurehemu. Fuatisha maneno haya sasa. Sema, Bwana Yesu, kwa sauti, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako, limenigusa. Ninakuhitaji Yesu, usiniache, niokoe, nisamehe maovu yangu yote. Damu yako Yesu inioshe na kunisafisha. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ee Yesu, nisaidie, niponye, niokoe, unikomboe kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Asante Yesu kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Amen. Ninaomba kwa ajili yako Baba, katika jina lako Yesu Kristo. Asante Mungu rehema kwa ajili ya watu wako ambao Bwana mchana wa leo wamekuja mbele zako mfalme amani, wakihitaji wokovu wako. Ninakusihi Mungu rehema, sawa sawa na maombi yao na haja zao, Baba usiwaache, usiwapungukie Mungu. Ninakusihi sasa wapokee wokovu waliohitaji kutoka kwako. Na Mungu rehema, umesema wewe yote ajaye kwako utamtupa nje kamwe. Watu hawa asiwapo au yeyote yule ambaye adui atamnyakua na kumpoteza katika dakika hizi na nukta hizi za mwisho mwisho. Nami ninaomba kwa ajili yao, hata iwapo yako yaliyoko ndani ya mioyo na miili yao, Mungu mwenye nguvu, waponye watu hawa, wafungue, watoe katika vifungo vyao kwa jina la Yesu na kwa mamlaka. Ninaamuru sasa nguvu za giza, kila kilichoinuka juu ya maisha yao, juu ya nafsi zao, katika miili yao, magonjwa, Na yeye ibilisi mwovu, kwa jina la Yesu, watu hawa waweke huru kabisa mbali na vifungo hivyo katika jina la Yesu. Amen.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.